Hi guys, salamu alaikum. Mi jina langu naitwa Maulid Ali, unaweza ukaniita Maufundi the Little Fun Guy, kuanzia Kipili Maskari ya Kobe Mpui Mende Mkasi Manyole mpaka Mpanda, janja la kutafuta jinga la kutumia kwa nguvu na muda, niite Minyama Uzembe. Jina la kipindi ni Africa TV imepita hapa, na mimi ndo presenter. Maisha yanaenda kasi sana. Nipo nataka ni wa challenge watu wa maeneo ya Ilala Boma, kama mnavyoweza kuwaona hawa wazee wa kuandaa viwalo, wazee wa kuandaa mavazi, wazee wa kuandaa nguo, pamba. Naona bwana, leo nakuja na challenge na maswali fulani fulani hivi ya kitaifa, ya kimataifa, ya biashara, ya michezo na vitu kaa hizo. Kuwa pamoja na mimi, usitoke. Mwanangu mwenyewe,
Yeah.
naona uko bize, naona mzidi hata Jafarai.
Niko busy. Ah.
Unaitwa nani wewe?
Mimi kwa jina naitwa Torres Mboma.
Tules. We mtoto wa Patrick Mboma, yule aliyekuwaga Kameruni mchezaji.
Torres Mboma. Yeah. Hapana.
We si Mboma?
Ni Mboma lakini sio yule mzania wewe.
Ah, Mboma kumbe hata huku Tanzania wapo.
Wapo. Tanzania wapo.
Ah. Kwa hiyo Tules Mboma.
Yeah.
Ah. Sasa bwana, mimi nataka nijue kitu kimoja.
Eh.
Kuna watu wanasema msikiti ukiwa na senti square 20, speed mita 50 kwenda juu open roof, upana kama 48 nanili megawati 88. Pale unatakiwa huo msikiti uwe na nguzo za Kiislamu ngapi? Msikiti ukiwa na ukubwa huo, nguzo za Kiislamu zinatakiwa ziwe ngapi kwenye huo msikiti?
Kusema kweli hilo swali zito kwangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye bado niko nyuma kwenye masuala ya kufuatilia mambo ya dini. Kwa swali kama hilo kweli kwa upande wangu naona umeniacha mbali.
Ah. Kwa hiyo wewe hujui yani nguzo za Kiislamu katika msikiti wenye ukubwa huo zinatakiwa ziwe ngapi?
Hapo nitasema uongo kweli.
Unakubali kukosa zawadi yetu kizembe namna hiyo? Jaribu. Mimi sitaki ukose ujue. Jaribu bwana. Unaweza.
Sita.
Nguzo za Kiislamu 6 kwenye ukubwa wa msikiti kama huo wenye senti square na grade mita 20 kwa 20.
Mimi nadhani sita.
Asante kwa kushiriki. Hivi kama unaona hili jengo lilivyo hili, ikiwa ndo msikiti upo una ukubwa kama huu, unatakiwa una nguzo za Kiislamu ngapi?
Ehe. Ehe. Nguzo za Kiislamu tano.
Ah, kwa hiyo msikiti hata uwe mkubwa vipi, nguzo za Kiislamu zinatakiwa ziwe 5.
Eh. Nguzo za Kiislamu ni tano tu. Eh.
Ah, ambazo ni zipi?
Ah, hizo sitaweza kuzielezea hapa sababu
Unafanya siri. Unafanya siri. Nguzo za Kiislamu hutaki kunitajia siri yako.
hamna
Ina maana unazijua peke yako.
hamna ndugu yangu. Ah, hamna. Ukifika muda tulikuwa tunaenda kufanya.
Ah, sasa usitaje mzee.
Kama haijafika muda sio vizuri kuzungumzia zungumzia wakati usielewe vizuri.
Kwa hiyo nguzo za Kiislamu ni kama majibu kwenye mtihani wa kufaulu maisha duniani.
Ah, sio kama ni majibu. Najua ile sio kuzungumza zungumza muda wote, unaweza kuonekana kama mnafiki. Zile pale kama mtu aliyojua, kama mtu unaojua unaenda kuwajibika kwa kipindi chake.
Unaweza ukaziongelea nguzo za Kiislamu zikakudondokea.
Sasa sio muda wote wewe unaweza kunani kama watu kama sehemu kama hizi huwezi kuzungumza zungumza hapa, kuna maneno ya kiuni kiuni mengi.
Kweli usijui. Kweli wewe usijui, usijui.
Hamna. Hamna, tunajua.
Wewe unajua 5 tu idadi, lakini usijui.
Tunajua, ndio nimekwambia muda ukifika hadi tunaenda kuelezea, lakini sio vizuri kuzungumzia sehemu kama hizi.
Usijui. Zitaje, zitaje. Zitaje.
Sababu usije ukakufuru hapo, kuna maneno mengi yanaongeleka hapa ya ajabu ajabu ya maneno ya kiuni kiuni.
Sawa. Kwa hiyo zitakiwa kutajwa nguzo za Kiislamu.
Kwa hivyo maneno hapa sio sehemu yake.
Ila zipo 5.
Zipo tano.
Hata msikiti uwe mkubwa vipi?
Tano tu.
Azio.
Eh.
Jamaa, asante bwana.
Haya, asante.
Eti nguzo za Kiislamu ni tano kweli au kama msikiti ukiwa umezidi ukubwa nazo zinaongezeka ukubwa?
Ni tano hazizidi zaidi hapo.
Hazizidi. Yaani hata msikiti uweje?
Hata uweje haizidi.
Sasa mbona wale wanaosemaga nguzo za Kiislamu zinategemea na ukubwa wa msikiti wanakuwa na maana gani yani?
Msikiti hauna ukubwa wote, kwa sababu msikiti ni msikiti, lakini nguzo tano zile zile haziongezeki.
Ah.
Hata msikiti hata ukiwa nani vibanda tu ya kawaida tu, lakini ni msikiti ni msikiti, nani nguzo tano zile zile hazipungui.
Eh. Ah, basi mimi naelewaga vibaya. Mimi najuaga labda ukubwa wa msikiti ndio na nguzo zinaongezeka za Kiislamu.
Hapana, kwa sababu haziongezeki. Kama ni hivyo ungeongeza hata kanisa ikawa ndefu zaidi ya pale, unaona.
Ah. Ah.
Lakini ukifika muda kuswali unaswali.
Sawa, nanili habari kakangu.
Ah, nzuri tu.
Mambo vipi?
Bomba.
Mimi naitwa Mau.
Okay.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi mataka.
Mataka.
Yeah.
Ah. Sawa, bwana Mataka. Sasa mimi nataka kujua, watu wanasema kuna nguzo za imani. Nguzo za imani zikoje? Yaani zinakuwa zinajengewa kwenye nini? Zinakuwa pembezoni mwa barabara kwa ajili yani kuwaonea imani, labda madereva wanaotaka kuingiza gari mtaroni, ndo zile nguzo za imani zinakuwepo kuzuia gari isiingie mtaroni, au nguzo za imani zinakuwa kwa ajili ya kuzuia nyumba inayotaka kudondoka, zinaizuia hivi isianguke imani ile, au nguzo za imani zinakuwaje kuwaje? Au nguzo za imani yani kuna mtu alikuwa anaitwa Imani akatengeneza nguzo zake, ndo akawa anasema nguzo za imani zile nguzo za imani, ndo anazimiliki imani.
Okay. Ah, hiyo nguzo haiko hivyo. Nguzo ni kama mfumo ambao umetengenezwa wa dini, kwamba dini ziko mbili na mfumo wa dini ndio unajenga watu imani. Sawa, mfumo wa dini ndio unajenga watu imani.
Ah. Kumbe ni mambo ya dini.
Ndio unajenga imani ya mtu.
Zipo ngapi zenyewe
Nguzo ziko tano.
za imani hizo?
Nguzo ya Kiislamu sio imani. Imani yako mwenye binafsi, lakini sisi Waislamu tunajua kabisa nguzo zetu ni tano.
Ah.
Kwamba asubuhi ninapoamka naenda kusali ni nguzo ya kwanza, mchana naenda kusali nguzo ya pili, saa 10 naenda kusali nguzo ya tatu, saa 12 naenda kumalizia ya nne, saa 2 namalizia nguzo ya tano.
Aha. Aha. Ah, kwa hiyo kumbe nguzo za Kiislamu nguzo tano maana yake ni sala tano.
Sala kwamba zote nimekamilisha kwa imani yangu.
Ah. Kumbe kuna mtu bwana nilimuuliza, nilikuwa maeneo ya pale, nimemuuliza nguzo za Kiislamu zipo ngapi, akaniambia tano, zitaje. Akawa hajazitaja. Anasema hapa sehemu mwenyewe hapa watu wanatoa maneno meusi meusi, maneno mabaya, haifai kuzitaja hizo, ukizitaja taja zinakudondokea unaweza ukafa. Akaniambia hivyo, nikamwambia sawa, sio kwamba usijui, maana mtu mwingine anaweza kaa anajua tu idadi kwamba nguzo za Kiislamu ni tano, lakini hajui ni zipi. Umeelewa?
Nimekuelewa?
Wewe umenifafanulia. Kwa hiyo kumbe nguzo za Kiislamu tano maana yake ni sala tano.
Ndio, unakamilisha sala tano zile kwa imani yako.
Ah. Asante kakangu, nimefurahi sana kuzijua leo.
Sasa haina tabu.
Nashukuru.
Sasa.
Ngoja nikawauliza na wale kule. Ehe, ulikuwa unataka kuniambia nini pale?
Bwana mimi huyo mshikaji huyo kuna movie moja niliona. Sio mpenzi sana kufuatilia movie zake, lakini kuna movie moja ilisababisha nilifanya kila ninapopata nafasi lazima nitafute movie za MAU Fundi.
Eh.
Niliona tu clip kwenye na nini za mshikaji ile Blari, ilikuja kuingiza nyimbo, niliona tu clip kipande tu kimoja, lakini ilinivutia hadi movie nimekuja kuitafuta sikujua inaitwaje hiyo movie. Kuna kipande pale jamaa amekaa na washikaji hivi, alafu akapita demu, unaona?
Ah. Eh.
Alipopita demu, Mau ndo ametoka mfuate yule demu.
Eh.
Akamwambia sema demu, amesema demu alikuwa anaongea na simu.
Eh.
Mau akatoa kisu. Akamkaba yule demu, akamwekea kisu wapenzi hapo. Sasa alafu akamwambia hebu shika kisu, shika kile.
Eh.
Demu kweli akashika mwenyewe kisu akajiwekea mwenyewe sasa kisu.
Jishikie, jishikie.
Jishikie, jishikie. Akabidi amwekee mwenyewe kile kisu. Mau akatoa simu acha. Demu kweli akaacha kisu, akashika na nini simu. Andika namba zako za simu. Ikabidi pale kwa Mau amepola namba za simu. Amemkaba hajachukua chochote, ila amechukua namba za simu.
Kaka namba.
Kakaba namba imetoka washikaji kwa kesa ah, naona demu amenipa namba hizo, kumbe namba amepola. Basi ndo hapo mimi namuelewa sana Mau, ndo
Njoo mwanangu, njoo, bado unafuatilia sana mzee.
yeah.
Sasa tuachane na masala ya namba za simu, kisu, kupola nini, tuachane na hayo hayo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Muga.
Muga.
Yeah.
Muga, sawa sawa. Naona kibaka sheki kimekupendeza mzee.
Shwa nimetoka kuoa jana.
Ha?
Nimetoka kuoa jana.
Umeoa jana?
Yeah.
Bwana, wewe ukai saba. Si ukishaoa unatakiwa ukae saba mzee.
Ndo nipo kwenye saba mzee, nipo kwenye saba.
Upo kwenye saba huku unapuyanga.
Ndo hivyo.
Si barabarani huku unazurura, saba unatakiwa utulie ndani mzee.
Ni harakati tu hapa na pale, ila nipo kwenye saba.
Ah, da, hongera sana mzee. Hiyo ni sherehe namba 2 hiyo.
Ya inshallah.
Kuna kuzaliwa sherehe ya kwanza, kuoa au kuolewa, kuoa au kuolewa.
Na kwanza kuoa, kuoa. Kwa mwanamke kuolewa, kwa mwanaume si kuoa.
Acha ubinafsi, mimi nimeongelea wote.
Ya, ndo hivyo. Yeah.
Hiyo ni sherehe namba 2 na ya tatu ni kifo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hongera sana kwa sherehe namba 2.
Yeah.
Sherehe ambayo watu wanakuwaga wagumu sana kuingia.
Yeah.
Wanakuwaga wagumu, sijajua sasa kwa uoga wa maisha au kwa nini. Sasa ndugu yangu, mi bwana nataka kujua kuhusiana na swala la dini.
Yeah.
Wewe dini imekukaa vizuri unaonekana.
Inshallah, yeah.
Na kuona unatocha peponi kwa mbali hapo inaanza.
Yeah. Ipo ndio kweli.
Naiona.
Yeah.
Unataka kumulika Firdausi.
Yeah. Ndio hivyo hivyo, ndio matumaini yetu bwana. Yeah.
Tunafanya vurugu zote lakini mwisho wa siku wote tunatakiwa tuitafute pepo. Hapa dunia tunapita, si ndio?
Yeah.
Dunia tunapita, kwa hiyo tunatakiwa tufanye yale ya kumpendeza Mungu kwa ajili ya kuandaa kesho yetu akhera, si ndio?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa mimi nataka kujua kuhusiana na nguzo za Kiislamu ndugu yangu. Nguzo za Kiislamu ni kwamba zinategemea ukubwa wa msikiti au ni zinakuwepo tu idadi hiyo hiyo katika kila msikiti?
Yaani nguzo za Kiislamu. Yaani nguzo za Kiislamu sio kama inategemea na msikiti. Kila msikiti nguzo za Kiislamu zipo.
Ambapo kutokana na ukubwa wa huo msikiti ndo kunakuwa na nguzo kadhaa.
Hamna, sio kutokana na ukubwa wa msikiti. Yaani msikiti hata kama ukiwa mdogo, ukiwa mkubwa, Uislamu ni ule ule tu ambayo zinapatikana kwenye msikiti mkubwa na msikiti mdogo ni zile zile. Mungu ni sheria za Mungu zilivyopanga ni vile vile kwenye msikiti mdogo, kwenye msikiti mkubwa ndio ile.
Mi kuna misikiti mingine nikiingia naona kama nguzo zimezidi. Unakuta msikiti una nguzo kama 18, 20
Labda unazungumzia nguzo za kujenga lile jengo, si ndio?
nguzo za Kiislamu.
Nguzo za Kiislamu ni zile zile tu zinazopatikana kwenye msikiti mdogo na msikiti mkubwa. Hata kama msikiti ukiwa wa gorofa na msikiti ukiwa wa chini, nguzo ni zile zile tu kwenye gorofa na hapa ni zile zile.
Sasa ina maana kwani zile pale zinazojengewa kwenye misikiti sio nguzo za Kiislamu zile?
Zile sio nguzo za Kiislamu, zile ni nguzo za jengo.
Sasa za Kiislamu zipo ngapi?
Za Kiislamu, nguzo za Kiislamu zipo kama tano hivi. Ya, zipo tano.
Kama au zipo 5?
Zipo tano nguzo za Kiislamu.
Ambazo ni zipi?
Mao bwana, kutoka ngoja nazungumzia ile movie basi, bwana hapo wengine tuache.
Sasa uje kunitaja nguzo za Kiislamu mzee. Kwani nguzo za Kiislamu jamani zina ugumu gani kuzitaja? Bwana. Bwana she njoo she. Yule ndugu yangu bwana kashindwa kunitajia nguzo za Kiislamu.
Eh,
Kaniambia tu zipo 5, alafu anaona kama na mdhihaki kumwambia antajie, kanikimbia.
kweli. Eh,
Wewe unaweza ukalikomboa, ukalibutua kombolela, watu wote hapa wakaonekana wametoka kimasomaso, kwa hiyo kuzitaja hizo nguzo za Kiislamu.
nguzo tano za Kiislamu. Kwanza kabisa, sawa sheikh.
Kwanza ngoja kwanza, nataka kujua jina lako.
Mimi naitwa Rich Anthony.
Rich Anthony.
Yes.
Sawa, nitajie nguzo za Kiislamu ni ngapi na unitajie.
Nguzo za Kiislamu ziko tano. Kwanza kabisa, ya kwanza ni shahada, ya pili shahadu Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Sawa.
Ya pili ni swala,
Swala gani? Yani swala huyu mnyama.
swala tano kaka. Ya tatu ni Ramadhani.
Kufunga Ramadhani,
Ya nne ni zaka, kutoa zaka.
kutoa zaka.
Ya tano ni kwenda hija kama una uwezo shehe. Kama wewe unaweza ukaenda shehe wangu, sio na kitambi.
Aise, umetisha sana mzee. Kuna zawadi yako, kuna zawadi yako mzee.
Zawadi yenyewe kwa
Siwezi nikakuacha mikono mitupu kwa sababu hilo swala wamechemsha watu wengi.
Sawa shehe.
Haina haja kuweka mikono hivyo, zinakuja.
Sina kinga sasa zawadi shehe wangu.
Zinakuja.
Haya poa, mimi naisubiri hiyo shehe wangu.
Zinakuja zawadi, usijali.
Au sio?
Lakini ni kitu ambacho wamechemsha wengi ndugu yangu, hongera sana. Watu wanajua tu nguzo za Kiislamu 5, lakini ukimwambia kutajia mwingine anakuambia oh, siwezi kuzitaja sehemu hii, watu wanatukanaga tukanaga, natoa maneno machafu na nini, kwa hiyo hazifai, ukizitaja hapa zinakudondokea unakufa.
Asante kwa mimi ni mwanazuoni shehe. Kwa hiyo hata usijali. Ndio maana nimezitaja watu wengine wapate kuzifahamu. Na sisi
Lakini jina umesema unaitwa nani?
ndo shida yako sasa, ushasahau.
Kuna
Naitwa Al-Ustaz Habibu ibn Dadi.
Shehe wangu.
Oh, unatokea maeneo ya nani? Ottoman.
Ah, mimi natokea huko Pwani, Mtwara huko Mikindani huko.
Sawa. Sasa ndugu yangu,
Mkwaju wa t-shirt tena mwanangu.
t-shirt lako hili bwana kutoka Africa TV, hii ndo zawadi yako bwana.
Ah, sawa. Au sio? Asante sana na mimi nashukuru sababu nimejitahidi, nimejibu hili swali wameshindwa watu wengi sana, lakini mimi Allah Stars nimepata kulijibu na watu wengine wamepata kujua pia. Kwa hiyo nashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin.
Yeah. Karibu sana.
Haya, asante shehe wangu.
Haya, asante.
Hata usiwaze, asante kwa zawadi shehe wangu. Nitaenda hata kuonga, nitamuonga.
Ipige hapa hapa bwana.
Hapa hapa naivaa, unafikiri naenda nayo wapi? Hapa hapa.
Mambo yale ya kusubiria sikukuu zamani ile kizamani ile.
Sasa kumbe six large size yangu kabisa hii. Sasa unaona ilivyonikaa shehe wangu.
Unaona sasa? Unaona sasa ulivyopendeza.
Hapa nimalizie nimependeza. Subiri naenda kuchukua na jinsi yangu pale napiga fresh na kiatu baridi kabisa.
Sasa hapo ukitaka kupatia hiyo, ivalie miwani hiyo.
Miwani nipe na hiyo basi, alafu nivae fresh.
Sio miwani hii, yani ukavae kwenye unaingia kwenye shamba la miwa hivi unavaa jinsi unavaa wewe ulifikiri miwani.
Miwani gani sasa? Kumbe miwani. Wala mao ushaanza mambo yako.
Poa bwana.
Unasema nini fresh mwanangu?
Haya. Hatimaye swali letu la nguzo tano za Kiislamu limepata majibu. Limepata majibu lakini kwa mbinde, yani ile unatoka kichaka kwa mbinde sana.